Je, kwenye hekima ya kweli ya kimungu au upo kwenye hekima gani? Haleluya. Nataka tukajifunze kuhusu hekima ya kweli. Nimekuwekea picha hiyo kama mfano au kielezo cha kuonyesha kama hawa watu walikuwa na hekima ya kimungu, kwa sababu sio kawaida. Huu ni mfano ambao Yesu alikuwa ndani akihudumia watu. Ndani mumejaa, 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 mumejaa. Na hao watu walikuwa na mgonjwa, na huyu mgonjwa ilibidi atibiwe au Yesu apate kumtamkia maneno ili apone, lakini hakukuwepo nafasi ya wewe kumpitisha ule mgonjwa mpaka mufikie Yesu. Walichokifanya, ilibidi wapande juu ya paa. Haleluya. Wapande juu ya paa, alafu wamshushie yule mtu ndani. Wamshushe kama unavyoona hapo. So ni hekima ambayo ni mfano wa hekima za kimungu. Ndipo nataka tukajifunze katika kitabu cha Mathayo. Kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo 3 mstari wa 17. Tujifunze hekima ya kimungu ipoje. Hekima ya kimungu 17. Ya 17. 17 inasema, 17 inasema, lakini hekima itokayo juu, hekima kwanza, hekima Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi. Jambo la kwanza, hekima inayotoka kwa Mungu ni hekima ambayo safi, iko very smart. Hekima itokayo kwa Mungu, haleluya, iko safi, iko smart, tena ni ya amani. Tena hekima itokayo juu mbinguni ni hekima ya amani, haleluya, ya upole. Pia hekima itokayo juu mbinguni ni ya upole, haleluya, tayari kusikiliza maneno ya watu, iko tayari kusikiliza maneno ya watu. Sijasema iko tayari kutii au kuyafanyia kazi maneno ya watu. Nimesema iko tayari kusikiliza maneno ya watu, kwa sababu kwenye kusikiliza kunahitaji hekima za kimungu. Kwenye kusikiliza maneno ya watu kunahitaji hekima za kimungu, kwa sababu sio kila mtu anayezungumza maneno ya hekima au maneno yanayofaa wewe kuyatendea kazi. Haleluya. Ni hekima ambayo iko tayari kusikiliza, lakini kwenye kusikiliza huko kuna jambo ambalo unatakiwa, kuna hekima za kimungu zinatakiwa zitumike wakati unapofanyaje, unaposikiliza. Ziko tayari kusikiliza maneno ya watu. Imejaa rehema. Hekima za kimungu zimejaa rehema, zinasamea. Ni nyepesi kuachilia, ni nyepesi kufunguka. Hekima za kimungu ni nyepesi kufanyaje? Kufunguka. Nyepesi kusamea. Hizo ni hekima, sigusii hekima za kishetani kwanza. Hizi ni hekima ambazo za kimungu. Sehemu yetu ya kwanza tunajifunza kuhusu hekima za kimungu. Inatakiwa uweje wewe ambaye mtu ambaye mwenye hekima za kimungu. Haleluya. Na maandiko yanasema katika Methali, hekima ni chanzo cha kumcha Bwana. Ukiwa huna hekima za kimungu, jua wewe hujamcha Mungu, haujamcha Bwana. Ukiwa na hekima za kimungu, jua ndio chanzo cha uchaji wa Mungu. Maana kwamba hizi hekima ndicho chanzo cha nini? Cha uchaji wa Mungu. Haleluya. Utajijuaje wewe una hekima? Ili linakuthibitishia kuwa wewe una hekima za aina gani? Za kimungu au za kipepo? Haleluya. Nyepesi kusamea. Na nyepesi ya kusamea na matunda mema. Nyepesi kusamea azen. Hekima za kimungu zina matunda mema, mema. Nyepesi, zinatenda wema, zinatenda mambo ambayo ni mema. Haleluya. Hazina ubaguzi. Hekima za kimungu zinasamehe, zinatenda wema. Hizo ni hekima za kimungu. Utaenda kujichunguza wewe, maisha yako, tembea yako, ongea yako, matendo yako, tabia zipo kwenye hekima gani? Je, ni ukishaona katika haya aumo, jua una hekima za kipepo, za kishetani. Haleluya. Jitafakari na uangalie Je, ndani yako mna hekima gani? Hizi ni hekima za kimungu. Haleluya. Hekima za kimungu, hekima za